Wangu bwana.
Kituo cha polisi tena wanataka wazee.
Nakwambia wewe utakuwa mchawi wewe. Mpaka unapigana na ndugu zako kila siku.
Kituo cha polisi gani? Kwani nimefanya nini?
Yaani mimi nashangaa, afande Havi nashangaa sana.
Wacheni kunichanganya, yani mnanitoa uraia, mnanipeleka kituo cha polisi.
Yaani mama mchawi unataka kumuua kakako. Alafu unapiga kelele huko barabarani.
Nilikuja kituo cha polisi kuomba msaada, hakuna aliyenisaidia.
Yaani unataka kuonewa. Yaani unataka kusema jeshi la polisi sasa.
Leo hii mnanichukua, mnasema mnanitaka kituo cha polisi.
Ina maana sisi jeshi la polisi tunatetea rushwa, si ndio? Mama, utakwenda kueleza kila kitu jeshi la polisi ili uweze kukusikiliza.
Polisi ni waonevu, polisi ni wanaonea, wanaonea, wananionea mimi mzee, siwezi hata tena kutembea, hata macho hayaoni vizuri.
Kama utakuwa umeonewa. La sivyo, mama nitakukanyaga na ile buti nikutoe funzo sasa hivi. Waache mchezo kabisa, waache kutuchezea jeshi la polisi.
Mmeshapewa pesa mkaongwa, leo mmekuja kunichukua, mnasema mnanipeleka kituo cha polisi.
Na unajua kabisa yani mimi Afande Havi mwanga nikiamua, yaani mama nitakanyaga hivyo vidole viwe kama rungu la mjapani sasa hivi.
Yasu, yasu. Yo, wananichosha jamani, mimi mtu mzima, mtu mzima wananichosha jamani.
Unapiga kelele hapa, tunakuja kukufuata na kukupiga kelele kila wakati.
Oh, kituo gani cha polisi?
Eh? Unapigiwa kelele kila wakati, kumbe mtu mwenyewe ni mwizi tu. Unaua. Chibibi kimekaa kinatulia, utasema kimetulia.
Wa.
Emily, nimekuja kuchukua vitu vyangu. Dada yako aliondoka na vitu vyangu kutoka nyumbani kwangu na hakuwahi kurudi. Aliondoka akarudi nyumbani kwenu. Naomba uniitie Erica aweze kunirejeshea vitu vyangu. Samahani Emily, lakini siwezi kusubiri hapa muda mrefu. Namtaka Erica anipe vitu vyangu. Ni vitu nilivyonunuliwa na my boyfriend. Yeye anaondokaje na hivyo vitu vyangu eh? Hivi nikuulize Emily, ungeweza kweli kuondoka na vitu vya mtu miezi 4 hata hajawahi kunitafuta na wala hakuwahi kuniambia? Ni mpaka nilipomtafuta ndipo aliponiambia kwamba ameondoka na hivyo vitu. Kwa nini aondoke na vitu vyangu kama sio wizi, wakati nilimsitiri ndani ya nyumba yangu muda wote huo eh? Sikiliza nikwambie Emily, naomba uniitie Erica kwa sababu hata haya mambo ninayokuambia naona hayakuhusu.
Dada Viki, pole sana kwa kuondokewa na vitu vyako, lakini pia nikupe pole kwa sababu Erica hujamkuta. Erica haishi hapa. Erica anajiuza. Hivi dada Viki, unawezaje kuwa na rafiki ambaye anajiuza na wewe unafurahia vitu ambavyo anavifanya Erica? Kweli kabisa, unajua Erica anajiuza na Erica amechagua maisha yake hayo na vitu anavyovifanya huko barabarani, sijui ni nani atakayemsaidia eh? Erica leo hii Erica ni wa kusimama barabarani na kuanza kuita mali mpya. Kwa mali mpya gani ambazo alikuwa nazo? Erica ni wa kwenda kutembea na wanaume tofauti tofauti, kwa sababu unapojiuza unabadilisha wanaume tofauti tofauti eh? Erica amesahau thamani ya mama yake mpaka akaamua kufanya mambo ya ujinga. Ni nani ambaye hapitii maisha magumu? Kwani wote wanaopitia maisha magumu ndo ambao wanajiuza eh?
Embu subiri kwanza, Erica anajiuza ha? Ameanza lini kujiuza? Mimi nimekaa na Erica kipindi chote hicho, alikuwa anatoka anakuja amelewa, lakini nilikuwa sijui kama anajiuza. Yes, silikuwa sijui kama anajiuza. Umenishangaza sana Emily. Erica hakai hapa. Mama yako je, amelichukuliaje hili swala? Kwa sababu najua mama yako alimsomesha Erica kwa tabu sana, na kipindi hicho wakati mwingine nilikuwa inabidi nitoe vitu vyangu ambavyo niko navyo nimwazime Erica, kwa sababu angalau nilikuwa na nafuu. Lakini mama yako alijitahidi kila wakati, alifanya juu chini, na Erica alipata kila kitu anachokihitaji na tuliweza kushare. Erica ameamua kuchagua maisha ya kujiuza. Emily, Erica anajiuza wapi? Nataka nikamuone, nizungumze naye.
Viki, usiniambie kwamba haujui, kwa sababu wewe ni rafiki yake. Ina maana mpaka mtu anarudi nyumbani amelewa, ina maana wewe utakuwa unatambua ni wapi ambapo anajiuza. Viki, wacha kunifanya kama mtoto mdogo. Tambua mimi Emily sio mtoto mdogo tena. Naelewa kila kitu kinachoendelea. Unataka kumwona rafiki yako, unajidai kwamba hujui kama anajiuza. Yuko mtaa wa kati, ile barabara ya kushuka karibu na sokoni, utamkuta pale majira ya usiku. Na usije ukamwambia kama mimi ndo ambaye nimekuagizia pale nikakwambia kwamba anajiuza. Viki, zungumza na rafiki yako, anachokitafuta atakipata, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja atakayemsaidia. Labda we rafiki yake, kwa sababu mama yangu analijua hilo na amesema hatoshiriki hata kidogo. Na ukisha muuzi mama, unaenda wapi pengine? Nani atakayemsaidia? Hatuna ndugu wengine.
Mwanafunzi, karibu keti. Una shida gani mpaka ikakuleta ofisini kwangu? Hmm?
Ni jambo gani ambalo umekuja nalo kubwa? Hauwezi kukaa hata ukazungumza na walimu wengine ukaja moja kwa moja kwenye ofisi ya headmaster. Eti binti, hebu njoo uketi, kwa sababu nina kikao, na ukikaa hapo unaanza kunitizama nitashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho unakihitaji. Unasikia? Hebu uketi hapo unieleze hicho ambacho unakitaka. La sivyo, kama hauna ambacho unachotaka kunieleza, unaweza ukatoka, kwa sababu mimi sina muda wote wa kuweza kukaa hapa na kuweza kukusikiliza. Umesikia binti?
Headmaster, nimeshindwa kwenda kwa walimu wengine kuweza kuwaeleza kwa sababu jambo hili lilinitokea mimi. Kuna mama mmoja ambaye nilikutana nayo kituo cha daladala. Alinikabidhi dawa na akataka ile dawa niiweke kwenye maji ambayo atakunywa rafiki yangu Yasinta. Nilishindwa kufanya hivyo kwa sababu Yasinta ni rafiki yangu na sikujua yule mama ana lengo gani. Na ndipo nilipoamua kuitupa ile dawa. Na leo nikakutana na yule mama, akawa ananiuliza kama niliweka ile dawa. Nikamwambia ndiyo niliweka. Akauliza mchawi amekufa? Kwamba anasema Yasinta ni mchawi na alikuwa anaweka hiyo dawa ili aweze kumuua Yasinta kama mchawi. Kwa hiyo mwalimu, nimeona nije moja kwa moja nije nikueleze, kwa sababu ulishasema kitu chochote cha hatari kikitaka kutokea tuje kwako moja kwa moja.
Umekutana na mama huyo? Mama anawezaje? Eh? Anataka nini hapa shuleni? Na huyo Yasinta anamtafutia nini? Eh? Anakaa wapi? Unajua mahali huyo mama anapokaa? Na anawezaje kukupa dawa wewe mwanafunzi uje umwekee mwanafunzi mwenzio? Huyo mama ana watoto? Ha? Na alikuahidi kitu gani mpaka wewe ukabeba hiyo dawa? Na ni nini ambacho kilikufanya mpaka ubadilishe mawazo? Ha? Nataka unieleze kila kitu. Ha? Ili nianze kufanya uchunguzi wangu. Usikute umepita pita tu huko ukaja na maneno yako ambayo umeokota huko barabarani.
Headmaster, huyo mama najua anapokaa na sikumwekea rafiki yangu huyo kwa sababu anamchukia. Niliona kabisa chuki katika macho yake. Na mimi wazazi wangu walishaniambia mtu akiwa anamchukia mtu anaweza akafanya kitu chochote kile. Kwa sababu hata mimi baba yangu watu ambao wanamchukia walishawahi kumzuru. Na ndio maana sikuweza kumzuru rafiki yangu Yasinta. Na hicho kichupa ambacho amenipa nimekuja nacho headmaster ili uweze kukiona. Sijui ni dawa gani, lakini amenipa kichupa. Na alisema tukimwekea licha ya kufa ataanza kwanza kwa kulewa, ili mjue kwamba huyu Yasinta huwaga analewa kwa kunywa pombe, lakini sivyo. Binti yangu, tokea tunatembea sijakusikia ukizungumza neno lolote. Najua umefurahi kuweza kumwona baba yako, japo ni mara ya kwanza umemwona, lakini umemwona katika mazingira ambayo ni magumu kidogo. Pole. Lakini sikuwa na namna ya kuweza kufanya kwa sababu ilikuwa ni lazima umuone. Umelazimisha sana Ruthi. Niambie kama kuna chochote ambacho unataka kuniambia mwanangu, niko hapa mama yako, nitafanya na nakusikiliza. Umesikia mwanangu? Unajua namna gani ambavyo ninakupenda, na ndio maana nimetekeleza hili ili uweze kumwona baba yako. Nilikuwa najua ni kwa kiasi gani umekuwa ukijiuliza maswali, lakini baba umekuwa umuoni kwa sababu alikuwa yuko katika matatizo, na kama unavyomuona sasa hivi yuko gerezani. Sio rahisi kwa yeye kutoka na kwenda sehemu yoyote ambayo wewe upo, na ndio maana nikakulea mimi mama yako na bibi yako. Mama, sikatai kwamba wewe na bibi mlinilea vizuri, lakini mama, baba kwani amefanya nini? Mama, wewe najua unaweza kumsaidia baba na akatoka pale gerezani. Mama, hebu mwangalie baba anavyoteseka. Mwangalie baba jinsi alivyochoka. Mama, macho yake yanaonekana kabisa amechoka. Mama, naomba umsaidie baba aweze kutoka na aweze kuja huku, aweze kuja kuishi na sisi. Amesema ukimtoa pale ataishi na sisi. Na mimi nikamwambia baba nitakwenda kumwambia mama ili aweze kukutoa hapa. Mama, msaidie baba yangu aweze kutoka. Najua una roho nzuri, unaweza kumsaidia baba aweze kutoka. Utamtafutia wanasheria wazuri ambao watamtoa hapa. Kwani amefanya makosa gani baba mpaka apewe adhabu ya kukaa huko ndani muda wote huo? Binti yangu,
Hayo ni mambo ya watu wazima. Kuhusu kumtoa baba yako, sio kazi rahisi, lakini nitajaribu. Siwezi kukuahidi kitu chochote kwa sasa, lakini nitajaribu. Sawa binti yangu, ili mradi nikuone na furaha. Lakini baba yako hatuweza kuishi na sisi. Nilishakwambia kitambo Ruthi, baba yako ana familia nyingine, na sitokuwa tayari kuweza kuona anaondoka katika familia yake na kuja kuishi na sisi. Hata ikitokea baba yako yuko huru, ataenda kuishi na familia yake na sio sisi. Sisi tutachagua maisha mengine, na mimi mama yako nina maisha yangu peke yangu, na huwezi kunisema kwamba nije niishi na baba yako. Sawa mwanangu, ukikua utaelewa na utajua vizuri zaidi. Kaka, umesikia Mr. Joseph amerejea na umesikia hiyo kesi yao? Dada yake ndo ambaye amehusika kuweza kukata breki za gari la kaka yake. Yaani mimi nikate breki za gari lako. Hivi kaka, dunia inaenda vipi? Mbona mimi sielewi? Ni tamaa gani ya mali namna hiyo? Kwa nini mtu anafikia yani hadi anamsaliti ndugu yake? Yuko razi ndugu yake afe. Kweli kabisa. Labda huyo dada yake angemwomba labda amgaie sehemu ya mali. Unafikiri Mr. Joseph angekataa? Kwa nini ilifikia mpaka huko? Kweli mimi naweza nikakusaliti kakaangu? Shanteli, sijioni kabisa nikiweza kukusaliti kakaangu, hata niekewe kisu kwenye shingo. Sitokuwa tayari kabisa. Hii familia yao inanishangaza. Inakosaje upendo? Yaani ni kama familia ambayo hawajuani vile. Kumbe wameishi pamoja.
Chantel, mdogo wangu, dunia ina changamoto nyingi sana. Watu wameumbiwa tamaa. Tamaa ndo zinazofanya hayo yote, kwa sababu hizi mali ni za hapa duniani tu. Wacha nikwambie, mimi sitoenda nazo popote na wewe hautoenda nazo popote. Cha zaidi sana, tukiweza kuziendeleza vizuri, ina maana watoto wetu kama kina Imelda na mtoto wako wakaja wakaziendeleza vizuri, zitaendelea kuendelea vizuri na kuwatunza kwa maisha tu ya hapa duniani. Lakini ukisha kufa hakuna mahali popote ambapo unapoenda nazo. Mimi Dorian sizikwi na kitu chochote hapa, na wewe dada yangu hauzikwi na kitu chochote. Angalia mama yetu alipambana na baba yetu wakajenga ile nyumba ambayo imekuwa ni ya kwako sasa. Unaona mama na baba yetu waliondoka na ile nyumba, nyumba ilibaki, halafu wao walizikwa katika kasehemu kadogo sana. Sasa sijui kwa nini mali zinapelekea mpaka mtu anapoteza utu, wanadharauliana, hawaheshimiani wakubwa kwa wadogo. Yaani mtu yuko radhi amheshimu mtoto mdogo ambaye mwenye pesa kuliko mtu mzima ambaye hana hata shilingi moja. Yes, ndo maisha yalivyo sasa hivi, ndo dunia yetu. Tutafanyaje sasa? Tunaishi kwenye dunia hii.
Ila kaka yangu, katika hayo mambo mengine yote tuachane nayo. Kweli kumuua kaka yako, kaka ambaye umezaliwa naye tumbo moja, unawezaje? Wakati hiyo ni damu yako, ni damu inayotembea katika mishipa yako. Akisha kufa unafikiri utaishi kwa amani? Kaka, hii familia mi nahisi kuna kitu. Kuna kitu, yani sio hivyo hivyo. Huyu shangazi kwa nini amefikia hatua hiyo? Awadhuru watoto wa kaka yake, mara atake kumuua kaka mwenyewe. Mi nakwambia tena, kama ni mali tu, hapana. Na hizi mali zisiwepo. Victoria, tumekuwa kama tuna mkosi. Ni kitu gani ambacho kimetupata? Mbona hatupati kazi? Watu wengine unakuta hawajasoma, hawana kitu chochote, hawana experience kama zetu, lakini wanapata kazi. Sisi ni nini kimetokea? Yaani kutwa kucha kutembea katika maofisi ya watu. Angalia Tina alivyotuzalilisha. Tulijua tumepata kazi, lakini nini kimetokea? Victoria, hivi are you serious? Yaani kila siku tuwe tunazunguka tu hivi? Kwani tusifikirie kitu kingine cha kufanya kama ajira imekuwa ngumu kiasi hiki? Au basi tujiajiri. Lakini tutaanzia wapi Victoria? Mimi sina mtaji na wewe huna mtaji. Hebu niambie, labda wewe una wazo gani? Tunaweza tukaanza na hilo. Maisha yamekuwa magumu sana.
Clara, mi nahisi ile ofisi ya yule Chantel ina mikosi. Manake tokea nimetoka katika ile ofisi Hakuna mtu yeyote yule ambaye anataka hata kuniona. Hivi Clara, na mimi nimeshajiuliza swali hilo hilo, lakini tunajiajiri vipi? Hatuna mtaji, hata nauli za kuendea tu huko kwenda kutafuta hizo kazi ni changamoto. Tumesoma, hao wenzetu ambao hawajasoma wana maisha gani? Nikuulize tu. Kama wasomi wako wengi na ukiangalia kila ofisi haiajiri, hebu niambie tutaishia wapi? Ni kazi gani ambayo tutafanya? Mimi mbona sioni hata la kufanya eh? Yaani mimi imenifanya mpaka nataka niwaze mara mbili mbili. Sielewi. Bora ada niliyosomea hata ningefanya biashara kuliko hichi ambacho nimekifanya.
Usiseme hivyo, kwa sababu usingesoma usingeweza kupambanua mambo. Kusoma ni muhimu, lakini Victoria, maisha yamebadilika. Inabidi tuitumie elimu yetu katika kujiwekeza sisi wenyewe na katika kutafuta kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu. Lakini hicho kitu ndo hakiji, akili haisongeshi. Hakuna jambo lolote ambalo linawezekanika kwa sasa. Kila kitu kinahitaji pesa. Hatuna pesa, hatuna wa kutusapoti, tumeachwa. Tunafanya nini Victoria? Ilichobaki tu ni kumwomba Mungu, sijui tumgeukie Mungu, tuende kanisani. Manake shida ambazo tuko nazo ni shida nyingi sana rafiki yangu, na ni changamoto kubwa sana. Hata zile kazi ambazo tulikuwa tunazichezea zamani, sikujua kama safari hii tungezitafuta na tungezikosa.